And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All the way from Dodoma, AzaBoy!
Habari saizi. Ujue mngekuwa mmenirekodi kwa kutumia hiyo Camon 18 isingekuwa na mawenge. Ujue tatizo la hizi simu zingine, msichana anajirekodi vizuri alafu anatoka na mawenge mawenge, yaani nyimbo amejirekodi vizuri anacheza yala, alafu video ikitoka yala. Ya, huo ndo uzuri wa Camon 18 Premier. Na ujue mimi nishawahi kucheza hili game la Temple Run. Mimi nishawahi kucheza Temple Run, simu inaganda, ina staki. Hadi inakuja kukaa sawa, Temple Run ashavunjika miguu. Ujue watu ambao mpo Dar es Salaam mna bahati sana kwa sababu Dar es Salaam ndio mji ambao umejichukulia brandi kubwa. Ujue ukitaja kitu chochote ukahusisha na Dar es Salaam watu wanakuamini. Watu wanaona wewe ni mjanja, unasema sisi Dar es Salaam ndo tumezaliwa kitambo, Bontown kitambo, watoto wa Dar. Watu wa mikoa mingine wakitumia neno hilo hilo wanaonekana washamba. Oya, sisi ndo watoto wa Katavi. Kama mtu anakuamini. Ujue Dar es Salaam hiyo hiyo pia imegawanyika. Kuna baadhi ya maeneo ukisema unatokea watu wana respect. Unaambia hata washikaji kwa wanaambia kwamba shemeji yenu anakuja. Watu wanaangalia anatokea wapi ndo wanaanza kuheshimu. Anambia yule shemeji yenu wa Masaki ndo anakuja. Ah, mwanangu kawakilishe mwanangu. Ila ukishaambia oa shemeji yenu wa Bonyoko anakuja, anambia oa guest zipo kibao. Katafute guest mwanetu. Na ujue hata majina ambayo tunayatumia inatoka jina walotumia. Kwa mfano kwa majina ukiwa nayo unavyojitambulisha kila mtu anaamini. Wasema mimi ni Isaac, ni mhasibu benki, kila mtu anaamini. Ila unamwambia mimi ni Masumbuko natoka TRA. Wasema basi wenyewe Bontown kitambo. Usituone wajinga. Unaweza kuambia maya bana mimi namiliki hilo genge. Ah, mwenye genge tunamjua. Ujue Dar es Salaam ni mji ambao umejibebea sifa mbaya nyingi. Inafika mahali ukifika Dar es Salaam usipotokewa kitu kibaya, watu hawaamini kwamba upo Dar es Salaam. Ushagundua hicho kitu? Unaweza ukasema kwamba nipo Dar es Salaam, hujaibiwa, watu wanaona yaani unawanyima hadi tabasamu, ila kuna namna ukisema oa nimeibiwa, utasema hiyo ndo dawa mwanangu. Sasa tabasamu analitoa wapi? Ujue Dar es Salaam ukifika usipopotea watu hawapati amani. Usipopotea watu hawapati amani. Na ukiwa na mwenyeji wako Dar es Salaam la sana, vituo vyote unavikalili. Unaweza kuwa unatoka Kimara unaelekea Mwenge hadi unakuwa unamwambia tumaliza Kimara Ubungo hiyo hapo. Hapa tunakata kona. Siku uko peke yako unapanda gari wewe Kimara unaenda Mwenge. Unakuja kusuka konda anasema wale wa banana banana. Jamani banana tena. Nasema basi ngoja nimuulize jirani yangu. Samahani dada, eti tunakaribia Mwenge. Dada na baada ya kustili anasema dereva, tushampoteza mwenzetu hapa. Ujue unapata aibu fulani hivi. Hadi gari zima wanasema kwa jinsi alivyopotea huyu, sijui kwamba tutampata tena. Ujue inatokea mahala pale gari zima unatia huruma. Na unaweza kusema kwamba hii aibu si baby, unajifanya kama wewe ni mzee wa mitaa. Unajua ukipotea mitaa Dar es Salaam unaanza kuichanganya. Mwambia nani kapotea? Nashukia Mwenge Mapipa. Mwenge Mapipa, kuna Mwenge Mapipa Dar es Salaam. Sasa wataalamu wa jiji wanakuambia wanajua huyu hapa anaenda Mwenge, hebu msaidieni. Unaweza kusema aibu imeishia hapo. Ukipotea konda anavyokubeba kwa gari lingine, aibu inaanza upya. Anaukabidhi pale, yaani utafikiri sijui nyie huu shamba. Anaukabidhi kwa gari lingine, anasema jamani, huyu ni mwenzetu, bahati mbaya ni mgeni. Tunaomba mumsaidie ashukie Mwenge. Au utawapa 300. Unaingia mle kwenye gari, kila mtu anataka kuangalia mtoto gani amepotea.
Afu linaingia baba zima. Na wewe kuonyesha kwamba sio kinyonge kwa moja potea. Ajifanya unashikilia bomba. Mwambia wewe kuna siti huko joka, nashukia hapo Mwenge. Mwenge huko banana. Thank you Amaza boy.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.